Nimemuona tangu tuachane na nyinyi Sunday, amekuwa pamoja nami, amenilinda pamoja na nyumba yangu na niko salama. Haleluya. Hata we nimeona uko salama na umebarikiwa. Haleluya. Hebu jipigie makofi mazuri kwa ajili ya kuingia katika nyumba ya Bwana. Piga makofi mazuri. Pigia naye Yesu wako makofi mazuri. Ni kwa maana amekupa uhai, amekuamsha, umeweza kuingia katika nyumba yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nataka nikuambie Mungu ako na kusudi na wewe siku ya leo. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema siku ya leo na anatarajia kukubariki. Siku ya leo utakuwa ni siku ya kawaida. Amekupangia kukubariki, amekupangia kukuinua. Wewe ambao umekuja moyo wako ukiwa chini, amekupangia mambo mema. Haleluya. Siku ya leo nataka tujifundishe kuhusu kukumbukwa. Bwana asifiwe. Ni kwa maana tumekuwa tukifanya mambo na hatuoni mazao. Haleluya. Lakini nimetumwa na Mungu nikuja nikwambie leo ni siku yako ya kukumbukwa. Usipoone kazi ambayo unaifanya ni kama ni kazi ya bure. Haleluya. Njoo kazi ambayo unafanyaga kutoka kwenye umetoka sio bure. Safari ambayo unatoka huko, Biblia inasema ya kwamba safari zitapimwa na kilomita. Haleluya. Wewe ambao unatoka mbali jua sio bure. Hiyo safari ambayo unaienda lazima itapimwa. Haleluya. Kwa hivyo kufanya kazi ya Mungu sio bure. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile kazi ambayo unaifanya yote usione kama ni bure. Haleluya. Kitu ambacho unakifanya usione kama ni kawaida. Haleluya. Na lazima kitakuwa na mazao. Haleluya. Sijui ni nani atanisaidia kusoma. Bwana asifiwe. Naomba tuangalie vile Samueli wa pili kuanzia 2 mpaka 10. Haleluya. Mtu ambaye ako na Biblia atanisaidia kusoma. Haleluya. Na ni kama teacher oh sorry. Pastor kama ukuja, kuja unisomee. Na teacher na wewe naomba ukuje hapa utaongea pia na Kikuyu. Samueli wa pili 9 kuanzia 2 mpaka 10. Samueli wa pili kuanzia 9. Samueli wa pili 9 verse 1 to 10, verse 2 to 10. Bwana asifiwe. Karibu sana.
Second Samuel
Second Samuel 9 2 to 10.
chapter 9
Yeah.
2 to 10. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa, aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yu wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Mstari wa 7, Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutenda mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, naye utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako nini hata ukamwangalia umbwa mfu kama mimi? Mstari wa 9, ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Wacha tukapate kuomba. Ee Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mtakatifu wa takatifu, twaliinua Jina lako twalitukuza Bwana. Kwa hakika tujaona mwingine ni wewe peke yako Jehova Jireh. Ninaomba ukatufungue masikio ya kiroho na ya kimwili Bwana, ili tukaweze kulitafakari neno lako mfalme wa Israeli. E Mungu wa neema na kibali chako kikawe ndani hapa siku ya leo mfalme wa falme. Naomba neema yako ikaingie mahali hapa Bwana. Naomba ukanipe ufunuo wa hali ya juu Mungu wa Israeli. Ninapoenda kufafanua hili neno la watu wako mfalme wa Israeli, wacha likaingie ndani ya mifupa yote Jehova Jireh. Wacha likatende kazi kulingana na mapenzi yako Jehova Redeemer. Ufunuo wako ukaingie kwa kila mmoja Jehova Jireh. Naomba kibali na neema yako Mungu wa Israeli. Ni katika jina lako kuu na mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa anaitwa Mefiboshethi. Bwana asifiwe. Yeye ndiye aliyekumbukwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Yesu akumio.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na mũndũ waririkanirwo nĩ Ngai, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra,
Praise God. Kuna mtu aliyekumbukwa na Mungu, ndivyo nataka kukuambia, na alikuwa anaitwa Mefiboshethi.
ambaye alikuwa anaitwa Mefiboshethi. Mũndũ ũyũ Daudi nĩakinyire andũ akĩũria atĩrĩrĩ,
Huyu mtu ilifika wakati Daudi akauliza,
nũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Jonathani?
ni nani aliyebaki
Haleluya.
katika nyumba ya Jonathan?
Ni nani ambaye amebaki katika nyumba ya Nathani ili akapate kukumbukwa?
Who has been left in the house of Jonathan so that he may be blessed?
Ni kwa sababu Daudi alikuwa ameangalia akaona kuna mambo ambayo Nathani alitenda mema.
Because David has looked.
Nĩ kũrĩ maũndũ Nathani ekĩte mega, na gũgĩkinya atĩ akĩona atĩrĩrĩ, nĩarabatara kũririkanwo.
Kuna mambo Jonathan alikuwa ametenda mema, na ikafika mahali Daudi akaona anafaa kukumbukwa.
Nawe ndĩrakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa wekaga ti tũhũ, ũguo weka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, angĩkorwo nĩ ũkaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Ngai ena ihinda rĩa gũkũririkana.
Anataka kukuambia siku ya leo, yale ambayo unafanya si bure, ambayo unafanya katika nyumba ya Mungu. Kama unakuja nyumbani ya Mungu wakati unafaa, Mungu anakukumbuka.
Ni wakati wa kukumbukwa.
It is your time to be remembered.
Angĩkorwo nĩ ũka ũgabanga itĩ, angĩkorwo nĩ ũka ũkahura nyũmba ya Ngai, angĩkorwo nĩ ũka ũkarora keyboard, tiga kũhũra nĩgetha wonekane nĩ mũhunjia, tiga gwĩka ũndũ mwega nĩgetha tũkuone, ĩka ũndũ mwega nĩgetha ũririkanwo,
Kama unakuja kupanga viti, kama unakuja na kupanguza nyumba ya Mungu, kama unakuja na kupiga keyboard, ukunyi ndio kuonekana na mtumishi, ukunyi ndio uonekane na watu. Una siku ya kukumbukwa.
nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kũririkanwo.
Ni maana kuna kukumbukwa.
Ithuĩ twĩkaga ũndũ nĩgetha twĩonanie.
Sisi hufanya mambo ndiposa tuonekane, ndio askofu aweze kutuona.
Nitakuja ili askofu anione, nitakuja nipange kanisa ili nione na askofu.
I shall come and keep the church in order so that Bishop can our brothers and sisters,
Ninakuambia siku ya leo, ndugu yangu na dada yangu, usikuje ushirika ili uonekane na chiarete.
you should not come for the fellowship of the chair lady.
Kuja ushirika ili Mungu akuone, akutumanie, upate kubarikiwa.
Come so that God may see you, that God may send people on your behalf, so that you may be blessed.
Tiga kwĩyendithĩrĩria, wĩyendithĩrĩrie kwa Ngai.
So that God may remember you.
Usijipendekeze kwa mwanadamu. Mũndũ wothe no agũtige, mũndũ wothe no agũtige.
Usijipendekeze kwa binadamu. Mwanadamu anaweza kukuacha.
Mwanadamu anaweza akakuacha, lakini kwa Mungu hakuna kuachwa.
A human being can abandon you. God can never leave you.
Rutĩra Ngai wĩra ũtarĩ na itherũ, ũrĩra Ngai rũĩ rwega,
Fanyia Mungu kazi bila mzaha. Pigia Yesu makofi mazuri.
nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kũririkanwo.
Ni maana kuna kukumbukwa.
Siku ya leo kuna kukumbukwa.
Today we shall be remembered.
Kila mtu anakumbukwa siku ya leo.
Everyone shall be remembered.
Kĩrĩa gĩothe weriragĩria ũmũthĩ nĩ kĩrarekererio.
Kile ambacho unataka siku ya leo kinaachiliwa.
Kĩrĩa gĩothe ũroya ũmũthĩ nĩ kĩrarekererio.
Kile ambacho unahitaji leo kinaachiliwa.
Ngai nĩararekereria kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa werutagĩra ũtekwenda kwĩyendithĩrĩria.
Mungu anaachilia baraka zako kwa vile ambavyo unajitolea bila kujipendekeza.
Ruta kĩrĩa ũraruta ũtekwenda kuonwo nĩ maitho ma mũndũ.
Fanya ambacho unakifanya bila kutaka kuonekana na macho ya binadamu.
Tiga gwĩka ũndũ nĩgetha wĩyendithĩrĩrie, ĩka ũndũ nĩgetha wĩyendithĩrĩrie mbere ya Ngai.
Wacha kufanya ukijipendekeza. Ni vizuri ujipendekeze mbele za Mungu.
Maũndũ marĩa mothe wĩkaga, ĩka nĩgetha ũgocithie Ngai.
Kila ambacho unafanya, fanya ndiposa umtukuze Mungu.
Rutĩra Ngai wĩra ũtekwenda kuonwo nĩ mũndũ.
Fanyia Mungu kazi bila kutaka kuonekana na binadamu.
Usikuje kwa kanisa Sunday ili uonekane.
Don't come to church on Sunday so that you may be seen.
Kuja kwa kanisa Sunday ili umtukuze Mungu.
Come to church on Sunday so that God may see you.
Akorwo nĩ kuoya ũrahoya Ngai, wĩrekererie wega mbere ya Ngai.
Kama ni kuomba unaomba Mungu, jiachilie vizuri mbele za Mungu.
Ĩra Ngai niĩ ndĩrabatara gĩkĩ, ndĩrabatara gĩkĩ kĩngĩ, nyũmba yakwa ndĩikarĩte wega, mũciĩ wakwa ndũikarĩte wega.
Tell God, I need this one. Nahitaji hiki. Nyumba yangu haijakaa vizuri. Boma yangu haijakaa vizuri.
Ĩra Ngai wa igũrũ nĩegũkũririkana.
Ambia Mungu aliye mbinguni atakusikia.
Ambia Mungu shida zako, naye Mungu atakukumbuka.
Tell God your problems and God shall remember you.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hii maandiko inanifurahisha sana, ni kwa sababu wakati Daudi alisema atafutiwe mtu mmoja wa nyumba ya Nathan.
The word makes happy.
Haleluya.
Amen.
Wakati aliuliza, aliambiwa kuna mmoja tu,
Hĩndĩ ĩrĩa Daudi oririe kũrĩ na ũmwe ũtigarĩte na arĩ kĩrema, arĩ kĩonje.
naye ni kilema. Nawe nakwambia, ndĩrenda kwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndararora wonje waku, Ngai ndararora ũrĩa ũikarĩte, Ngai ndararora wonje ũrĩa ũgereire, Ngai ndararora bamĩrĩ ĩrĩa umĩte.
Anataka kukuambia siku ya leo, Mungu haangalii ulemavu wako. Mungu haangalii vile unavyokaa. Mungu haangalii vile ambavyo umekaa.
Ngai nĩarutaga mũndũ from something nothing to something.
Haangalii familia ambapo unatoka. God is taking you from nothing to something.
Ngai akũrutaga andũ atarĩ kĩndũ,
Mungu anakutoa mahali hauna kitu na anakupeleka mahali ambapo kuna kitu.
agagũtwara na kĩndũ, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ.
Ndiposa ni Mungu wetu.
Kĩrema gĩkĩ nĩ kĩronirwo, kĩrema nĩkĩo
Na vikubwa.
Nĩkĩo augaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ kwĩna mũndũ mũnene kirema,
Ilikuwa inasema nĩ kũrĩ na ũmwe nao nĩ kĩonje.
kĩrĩa gĩatũmire augire nĩ kĩonje rĩ,
Sababu ilimfanya aseme ni kilema
nĩkĩo ndonire kĩonje gĩtingĩheo kĩndũ.
ni kuona aliona kilema hawezi kupewa kitu, lakini anataka kukuambia kilema hicho ndicho kinahitajika mbele za Mungu.
No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩonje kĩu nĩkĩo kĩrabatarania harĩ Ngai. Wonje ũrĩa wĩnaguo ũmũthĩ, wonje ũrĩa wĩnaguo ũmũthĩ,
Ulemavu ulio nao siku ya leo,
ũmũthĩ nĩguo Ngai arakũrathimĩra.
leo ndio siku Mungu anakubarikia.
Gũtiramakania ũrĩa marakuona, gũtiramakania ũrĩa marakwarĩrĩria, gũtiramakania andũ athomire, gũtiramakania ndwĩna maratathi, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya waku wakinya ũkahingũrĩrwo nĩ mũnene.
Haijalishi vile wanavyokuona, haijalishi vile wanaongea kukuhusu, haijalishi hujasoma, haijalishi huna makaratasi, lakini angetaka kukwambia siku yako ikifika utafunguliwa mlango.
Auge gĩtũmi mũnene nĩ araugire atĩrĩrĩ, alimwambia ukuje tutakula moja moja meza moja na wewe.
Maana mkubwa alisema amwĩrire ũka tũkũrĩa metha ĩmwe nawe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kũrĩanĩra metha ĩmwe na mũnene karĩ ũndũ mũhũthũ? Sio rahisi kukula meza moja na mfalme, na ulikuwa umetengwa unawekwa kando ni kwa sababu ya wonje wako.
Kukulia pamoja meza kuu si jambo rahisi. Na nĩ tondũ nĩ waigĩtwo kando nĩ tondũ wa wonje waku.
Aigĩtwo kando nĩ ũndũ wa wonje wake, no ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, wonje ũcio wĩnaguo, ũguo ũtarĩ wĩra, ũguo ũtarĩ mũthomu, ũguo ũtarĩ na biacara, Ngai no arĩgwĩkĩra ũndũ.
Ulikuwa umewekwa kando juu ya ulemavu wako. Angetaka kukwambia huo ulemavu, hivyo hivyo huna kazi, hivyo hujasoma, hivyo huna biashara, Mungu atakufanyia jambo.
Na ti rĩngĩ, nĩ ũmũthĩ Peter.
Na si siku ingine, ni leo.
Ũmũthĩ Ngai nĩaracenjia mũtũrĩre waku.
Leo ndio Mungu anabadilisha maisha yako.
Ũmũthĩ Ngai nĩaragarũra maica maku.
Leo ndio Mungu anakubadilishia hali.
Ũguo tũrakuona tiguo tũrokaga gũkuona.
Hivyo tunakuona, tutakuwa tukikuona hivyo, tutakuona kuwa mkubwa, tutakuona kuwa umebadilishiwa, tutakuona Mungu akiwa amekuonekania.
Tũrĩonaga wĩ mũndũ mũnene, tũrĩonaga ũgarũrĩirwo maica, tũrĩona Ngai akuonekanĩire. Bwana asifiwe. Haleluya.
Praise God.
Gũtiramakania ũrĩa tũroneka twĩ amba,
Haijalishi vile tunaonekana kama wanaaba,
gũtiramakania kanitha gwitũ wĩ Korogoco kana wĩ naguo, no nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ Ngai ũkũririkana wonje wa amba tũririkane.
haijalishi kama kanisa letu liko Korogocho wapi, lakini anajua kuna Mungu. Kuna Mungu atakumbuka ulemavu hapa, itukumbuke.
Na ndĩramenya nĩ kũrĩ Ngai ũkũririkana amba ĩna wonje.
Kuna Mungu atakumbuka walio na ulemavu.
Matirenda kĩgongona kĩega, matirenda mahiga, matirenda mũcango wa mahiga, no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wonje ũyũ witũ rĩ nĩ ũroka kuonekana, wonje witũ nĩ ũronekana mũthenya wa ũmũthĩ.
Hawana madhabahu mema, hawana mawe, hawana kanisa ya mawe, lakini angetaka kukwambia ulemavu wetu Mungu anaonekania. Ulemavu wetu unaonekana siku ya leo.
Nĩ tũgwakĩra Ngai, gĩtũmi Ngai nĩ auga atĩrĩrĩ, acio nĩ mararĩranĩire na anene.
Tutajengea Mungu wale walikulania na wafalme.
Kĩgongona gitũ rĩ gĩkuonaganagia anene Nairobi, kĩgongona gitũ rĩ gĩkuonanagia anene thĩinĩ wa Nairobi, nĩ tondũ Ngai ndararora kana twĩ Korogoco,
Amen. Madhabahu yetu itakuwa ile kubwa Nairobi. Ni maana Mungu haijalishi kama tuko Korogocho, kama akanitaka, ni Mungu anasema, haijalishi vile tulivyoanza.
arĩ andũ angĩ ega, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrauga. Gũtiramakania ũrĩa twambĩrĩirie. Mũhunjia nĩ twambĩrĩirie gũkũ kariko, twagetaga kariko, haleluya.
Amen.
He kanyamũ twambĩrĩirie nako getagwo kariko, no mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ kariko wano, nĩ ciana twarĩ nawe na karikano wa kabaitũ in fact andũ arĩa tene nĩ ndĩmoĩ, no gũtiramakania twarĩ kariko, Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ.
Siku ya leo hawako jikoni. Oh. Haijalishi tulikuwa jikoni, Mungu anakuja kutenda jambo jipya. Amen.
Ũrĩra Ngai rũĩ rwega.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mwerũ ũguo maratuona ũmũthĩ tiguo, ũguo tiguo tũgũikara.
Amen. Vile wanatuona leo, hivyo ndio hatuishi hivyo.
Tũragarũrĩrwo maica ndegwa, ciana ndegwa, nĩ tũracenjerio maica, tũragarũrĩrwo mĩtũrĩre, ũguo maratuona tiguo.
Tunabadilishiwa hali tena, tunabadilishiwa hali ya maisha, tunabadilishiwa maisha. Vile wanavyotuona sivyo.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise God.
Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩũka na ngari yake nene ya. Bwana asifiwe.
Kila mtu anaweza kuja na gari yake kubwa sana.
Bwana asifiwe. Nataka niwaambie hivi, mũndũ ũcio ararĩ kĩonje,
Arenda kumwira ũũ. Ũcio alikuwa kilema.
no Ngai ndarorire wonje wake.
Mungu hakuangalia ulemavu wake.
Ona mũthamaki arĩ na maitho ma mwĩrĩ no ndonire, no nĩ augire atĩrĩrĩ, indo ici ciothe rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo na wonje.
Hata mfalme alikuwa na macho ya kimwili hakuona, lakini akasema
Koguo nĩ kũrĩ
mali yote angekuwa akiwa na ulemavu wake.
na indo twagĩrĩirwo nĩ kũheo na twĩna mabati.
Kuna mambo ambayo tunaweza pewa na Mungu hata kama tuko kwa mabati.
Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na indo twagĩrĩirwo nĩ kũheo hata kama tuko Korogocho, haijalishi.
Kuna mambo tunaweza pewa onokorwo twĩ Korogocho, gũtiramakania.
Ngai arekereria nĩ arekereria.
Mungu akiachilia ameachilia.
Na ũmũthĩ nĩ tũrarekererio irathimo.
Leo tunaachiliwa baraka.
O kĩrĩa kĩrĩa unahitajika tunapokea.
We will receive what we need.
Amũkĩra kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
We receive what we need.
Ngai anjĩra ngwĩra nĩ arakũhe.
Mungu anakupa.
Amũkĩra rĩu, amũkĩra, amũkĩra.
Pokea kila, pokea, pokea.
Ngai nĩ arakũhe ũtonga mũnene ũkĩra ũrĩa monaga.
Mungu anakupa utajiri mkuu.
Maitho ma mwĩrĩ monaga mwĩrĩ, no kĩrĩkĩrĩrio ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩrathomire maandĩko maya maranjĩrire atĩrĩrĩ, ũrĩa tuonagwo nĩ andũ tiguo tũhana.
Macho ya mwili wana mwili, lakini wacha sema. Wakati alisoma maandishi, vile tunaona na watu sivyo tuvo.
Ngai akuonaga ũndũ ũngĩ makĩria ma ũguo, na maitho maku arĩa makinyĩte hau tio Ngai akinyĩte.
Mungu tuona zaidi. Macho yako mahali anafika, si hapo Mungu anafika.
Hũrĩra Ngai hũrĩra Ngai waku rũĩ rwega.
Pigia Mungu wako makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua kama kuna mtu ako chini hawezi elewa naongea nini. Ukiona mtu kuna mtu haelewi bado.
Angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ thĩ ũmũthĩ ndangĩũrwo ũrĩa ndauga, ndarĩ aranyita.
Kuna mtu ataramenya bado.
Kuna mtu haelewi, ndaramenya ũrĩa ndungata ya Ngai
Haelewi naongelelea nini. Bado na
Wa kawaida.
Usinione mimi Catherine. Rora ũrĩa Ngai arauga tondũ nĩ kĩgongona kĩrakwĩra.
Ukamuonea ta Catherine. Angalia vile Mungu ananena, ni maana Mungu anasema.
Mũthenya ũmũthĩ nĩũgakorwo nĩ ũira. Na arĩa magwĩtĩkania na niĩ ũmũthĩ, Sunday nĩ makaruta ũira.
Amen.
Nĩ tondũ nĩ Ngai wauga.
Wale wataamini pamoja na mtumishi siku ya Sunday watatoa ushuhuda.
Ũira nĩ ũgoka naguo we. Uge nĩ wonete Ngai.
Utakuja na ushuhuda vile umeona Mungu.
Uge nĩ wonete Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ aragarũra.
Useme kuwa umeona Mungu, ni maana Mungu atakubadilishia.
Biblia yugĩte mũthenya ũmwe kwa Ngai nĩ ta thikũ igana.
Biblia inasema kuwa siku moja ni kama siku mamia kwa elfu, ni 1000.
Kama siku 1000. Bwana asifiwe. Siku 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Koguo Ngai no arehe gĩtonga haha.
Siku moja ni
Na mũngĩũka Sunday mũkore nyũmba nĩ ya mahiga.
Mungu anaweza leta tajiri. Na mkikuja Sunday mpate kanisa imejengwa.
Ngai angĩruta mũndũ kũndũ kũnene.
Mungu anaweza mtoa mbali.
Ngai nĩ atindĩkaga, agatindĩka, agatindĩka nginya mũkamuona hapa.
Mungu husukuma, anasukuma, anasukuma hadi mnamuona hapa.
Agoka akauga atĩ kĩgongona gĩkĩ ndĩragĩaka na mahiga.
Na anakuja anasema nitajenga haya madhabahu kwa mawe.
Bwana asifiwe. Kwani huyo si ni Mungu?
Ucio ni Ngai.
Akikuja aseme hii madhabahu naijenga mtafanya.
Angĩũka na kĩgongona rĩa gwaka mũgwĩka atĩa?
Ngai angĩenda gũikara handũ hega onake.
Mungu anaweza penda kukaa mahali pazuri.
Mungu anapenda kukaa mahali pazuri.
Ngai nĩendete gũikara handũ hega.
Biblia inasema tunakaa mahali pazuri sana sisi, lakini nyumba ya Mungu tumeiachilia.
Ngai, Biblia inauga tũtiendete gũikara handũ hega, no nyũmba ya Ngai nĩtũmĩtiganĩirie.
Nĩtũrekereirie nyũmba ya Ngai.
Tumeachilia nyumba ya Mungu.
No ithuĩ nĩtũikaraga kũndũ kwega.
Lakini sisi tunaishi mahali pazuri.
Na rĩu ciarĩndĩ njũĩ gwaku nĩ gũthaka mũno.
Chalidi kwako ni kurembo sana.
Very smart. Hallelujah.
Amen.
Wana ruo nawe gwaku nĩ gũthaka.
Hata Mama Arnold kwako ni kurembo sana.
No nĩ twagĩrĩirwo atĩrĩ twĩ ta andũ.
Lakini kama binadamu, maandishi yanasema kunaachilia nyumba ya Mungu.
Maandĩko nĩ maugĩte nĩ tũrarekereria nyũmba ya Ngai. Twĩyũrie thĩinĩ wa ngoro citũ tũrekereirie na kĩ? Reke Ngai atũhe ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũrekereirie kĩgongona gĩake.
Tujiulize kwa roho zetu tumeachilia na nini? Wacha Mungu atupe hekima ya kujua vile tumeachilia nyumba yake.
Si Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Na neema ya Mungu ikawatoshe.